Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Rahma Kassim Ali, amesema wananchi wana wajibu wa kuyalinda maeneo yao na kuepuka kuuza maeneo hayo kiholela kwa lengo la kuyatunza kwa faida ya sasa na kizazi kijacho. Ni katika kijiji cha Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imeamua kuendesha kliniki ya masuala ya ardhi yenye lengo la kuelimisha jamii juu ya matumizi ya ardhi sambamba na kusikiliza kero za wananchi na kuona namna ya kuzipatia ufumbuzi.
Ardhi yote ni yetu hapa. Tunatakiwa tukae vizuri na ardhi yetu, tuenjoy na ardhi yetu sisi hapa tulipo, lakini pia na watoto wetu ambao watakuja hapo baadaye wakati sisi tena hatupo, kwa sababu hata sisi wazee wetu wangetumia vibaya hii ardhi, sisi wenyewe tusingeikuta, lakini wameitunza. Kwa hivyo hata sisi tunatakiwa tuitunze kwa ajili ya kizazi chetu ambacho kitakuja.
Musa Kombo Bakari ni katibu mtendaji Kamisheni ya Ardhi Zanzibar, amewasihi wananchi kutokuuza maeneo yao kwa wawekezaji, badala yake waingie nao ubia ili waweze kunufaika na maeneo hayo, huku mkuu wa wilaya Kaskazini A Othman Ali Maulid akishauri kufuata taratibu kwa watakaoamua kuuza maeneo hayo.
Kama wananchi tungeweza kushauriana na wale wanaotaka kuwekeza, tukapata hata kama ni asilimia 3, 5 katika uwekezaji ule, basi angeweza kutusaidia katika umri mrefu wetu sisi, lakini na vizazi vinavyokuja.
Unapotaka kuuza eneo, basi kwanza uhakikishe eneo lako liko salama. Huyo unakuuzia ana hati sahihi ya kumiliki eneo. Lakini kwa wale ambao wanauzia wawekezaji, maeneo wanaouzia wawekezaji kwa kufanya uwekezaji ni maeneo sahihi.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini wameiomba serikali kuendelea na kliniki hiyo mara kwa mara ili waweze kupata elimu zaidi, jambo ambalo wamedai itapunguza migogoro.
Leo ardhi imezua changamoto nyingi sana, na kwa kweli ni historia hasa kuona kwamba zile changamoto zinashughulikiwa na viongozi ndani ya ziliko changamoto zenyewe. Hili nimefarajika sana mimi kwa kiasi kikubwa sana kwa serikali zetu hizi.
Zoezi hili liwe endelevu kwa kila baada ya pengine miezi miwili au mitatu, Wizara ya Ardhi iweze kupita vijijini kwenye shehia hizi, waweze kutatuliwa migogoro yao, kwa sababu wanakijiji wengi tuko nyuma, hatujui sheria. Sheria kwa kweli hatuzijui, tunamalizana tu sisi wenyewe.
Kliniki hiyo ya ardhi itaendelea maeneo mbalimbali ya Zanzibar ikilenga kuondosha migogoro iliyodumu kwa miaka mingi sasa. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.